Hivi ni kitu gani ambacho kilikugombanisha na ex wako?
Mimi sina ex. Sikuwahi kugombana na ex wangu yoyote.
Basi mwanamke ambaye uliachana naye.
Sasa unajua mambo ya kuachana ni siri. Sasa huwezi kutoa siri zako za ndani alafu ukasema kwenye media kama hivi ni kitu.
Sasa hivi ni mpo pamoja.
Sawa, lakini sasa huoni kwamba utakuwa unatoa mapungufu. Aidha kama mapungufu ni yangu au ni yake, unajua tunatakiwa tustiriane, sio kitu kizuri. Kwanza sio urejendari, yani sio uungwana. Wewe mwanaume umeachana na mwanamke, uanze kusema yule pale sisi, hiyo inakuwa sio usela. Mtu umeachana naye, mmeshindwana kwa sababu mna chat wenyewe, mnakutana wenyewe, imeisha, imeisha. Hapa saizi tumuongelee mama Chituntu, nipo naye na enjoy na mwanangu Chituntu. Sasa mambo ya maex tena mtangazaji mbali.
Ila unaweza ukawa mna chat fresh tu kama kawaida.
Mimi ni mzazi mwenzangu yani. Kwa hiyo lazima nijue maendeleo ya mtoto. Mtoto anaendeleaje? Sababu tumepata mtoto, mtoto anasoma, kwa vitu kama hivyo.
Hivi wale wanaoachana kwa kugombana, ugomvi, yani ile yani ni ugomvi, yani hakuna hata kuwasiliana. Yani mkionana kama anakuja vile unageuza unarudi nyuma.
Wanapatia pia.
Kivipi?
Wako sahihi. Si kila mtu anaguswa, unajua mapenzi kila mtu yana namna yanavyomgusa. Kwamba wewe moyo wako unastahimili vipi, unawezaje kuignore mambo, unawezaje kumove on katika jambo fulani. Kwa hiyo yani wewe huwezi kuwa, mapenzi hayana kitu elekezi kwamba ukitaka kuacha au kuachwa ufanye hivi ndio inakuwa sahihi. Yaani ubaya ni kwamba mmeachana, mmechomana visu, mmefanyaje, hiyo ndio mbaya. Lakini hamuongei, mmepigana mablock. Yaani kila mtu kimpango wake, pita kule pita kule, hiyo fresh tu. Yaani si inategemea ulifanya nini kwa huyo mtu, ulimsupport vipi, afu mwisho wa siku akakuzingua. Kwa hiyo pia sawa, usivunje sheria tu, lakini kumchunia mtu, hiyo mbona fresh tu. Kwanza mtu ukiachana naye mkaushie ili awe na maisha yake. Sasa mtu umeachana naye, unaongea naye nini? Unakutana naye barabarani, mnasalimiana nini? Tayari mmeshaachana. Yaani yeye afanye vitu vyake na yeye afanye vitu vyako. Kama mna mtoto ndio inabidi mstiki katika masuala ya mtoto. Lakini ex wako we piga block, ajikatae kimpango wake. Wewe endelea na mitikasi yako.
Ni kitu gani ambacho unajivunia sana kwa mke wako?
Upendo tu wa dhati. Basi.
Upendo tu, hamna chingine ambacho unajivunia.
Chengine siwezi kutaja hapa hii kamera na nina familia. Pia naye ana kaka zake, ana ndugu zake. Kwa hivyo vingine havitaji. Hivyo vingine ni mimi na yeye. Lakini tu familia zijue kwamba ni upendo wa dhati, tunapendana na tunaishi vizuri. Tunacho, tunashukuru na tumepata mtoto mzuri kabisa, beautiful. Kwa hiyo vitu kama hivyo vizuri.
Ilikuchukua muda gani mpaka mkaja kufunga ndoa? Yaani ile time ambayo mlichukua hapa katikati mpaka mkaja kufunga ndoa. Yaani kuona sasa ni wakati sahihi wa kufunga ndoa, kujenga familia kwa pamoja. Ni muda gani ulichukua, na hapo kwenye huo huo muda ni changamoto gani ambazo ulikuwa unazipitia zaidi kumconvince mpaka kuwa naye kwenye mahusiano?
Sikumconvince sana kwa sababu mimi pia ni handsome katika comedian, ma handsome na sina ubaya huo. Handsome Mnyamwezi. So unajua mnavyoingia kwenye mahusiano kuna muda mnapeana, mnajiridhisha tabia kwa sababu kuna mambo ya familia na nini na nini. Kulikuwa kama almost miaka 5 hivi. Kama miaka 5 tukaona hapa sasa tunaweza kuingia katika jukumu kubwa zaidi. Kwa hiyo tulikaa kabla ya kufikia matarajio ya ndoa. Tulichukua muda kidogo.
Miaka 5 ni parefu sana mzee wangu. Miaka 5 ulistiki naye mmoja ama kulikuwa kuna
Kwa hiyo miaka 5 ndo tunapimana sasa. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaridhika na maisha ya mwenzie kwamba bwana tunaweza kufana kuzikana, tunaweza. Kwa hiyo nilistiki. Sasa haya niseme haya sijastiki, nikagombane na mke wangu kwa ajili ya viewers. Kama nikujibu hiyo miaka 5 mimi nilikuwa na mademu kwa akili yako.
Naweza kulikuwa nao.
Acha ujinga wako. Miaka 5 mke wangu nilikuwa mwaminifu na unajua simu yangu ulikuwa unashika wewe na mpaka leo mke wangu anashika simu yangu, simu yako anashika, Instagram yangu naendesha wewe. Na nyie ambao mna DM mke wangu naona message zenu, sema najivunia tu kwa sababu mke wangu piskali. Kwa naona fresh tusijali wala nini.
Ni kitu gani ambacho wenzetu wa Nigeria wamekuwa wanatuzidi sana kwenye swala zima la sanaa la muziki? Unahisi ni kitu kipi?
Kwa Nigeria kwanza ni wengi, ujue wa Nigeria duniani ni wengi. Yaani ni taifa ambalo lina watu wengi nao pia wapo kwa huko Afrika. Kitu cha pili, lugha pia inawabeba sana kwa sababu lugha ya Kiingereza Ni lugha mama duniani, kwa hiyo pia swala la lugha linawasogeza mbali kidogo. Mimi nahisi kwenye lugha ndio maana kazi zao unakuta msanii wa Nigeria nyimbo yake inaweza ikahiti hadi huko mabara ya Ulaya. Kiswahili kinakuwa kidogo kidogo. Yeah.
Kwa nahisi lugha yetu ingekuwa ni kubwa kiwango hicho na sisi tungekuwa mbali.
Ingekuwa inazungumzwa katika kiwango hicho duniani tungekuwa mbali, kwa sababu tuna vijana wana uwezo mkubwa sana wa kuimba hapa. Lakini kwenye lugha ndio hiyo sasa inashindwa kutupeleka mbali zaidi. Lakini wengine ambao wanafanya hiyo muziki wanachanganya lugha, tunawaona wanasogea. Hata mimi na nyimbo mpya nitaimba kwa Kiingereza.
Kiingereza lugha yani.
Hiki kizungu ili iwe international. Nataka nifanye nyimbo international sasa. Worldwide.
Ni kwamba ushauandika ama ndio ukienda studio utapata ile vibe la kuandika huo nyimbo?
Shauandika nao.
Kwamba unaweza kukaa na kuandika.
Esi wa Kiingereza sasa maneno utranslate utoe Google kwenye Kiswahili uandike kwa Kiingereza, lazima uya claim. Kwa hiyo na nyimbo ya Kiingereza very soon taitoa. Na natarajia kufanya collab na Davido.
Davido wa Nigeria.
Kwani kuna Davido wa Morogoro Mloka.
Pengine kuna watu wanajitaga majina ya wasanii.
Davido huyo huyo wa Nigeria.
Upo serious kabisa unataka kudondosha naye collab? Kwa sababu issue ya collab na Davido ni kitambo sana ushawahi kuiongelea.
Yaani nipo katika hatua za mwisho mwisho sasa, sababu mwaka mzima nadhani nishatoa hiyo taarifa. Kwa tusubirie tu swala la muda basi.
Management zishakaa,
Ah, zamani baba.
kwa bado mzigo udondosha.
Yaani suni tu. Hawataamini wa Tanzania.
Utakuwa ni msanii wa pili kutoka Tanzania.
Watatu.
Watatu, wa pili.
Shida ya Nyange.
Okay. Ni kitu gani ambacho wasanii wetu wa kike wamekuwa wanakwama zaidi katika kutengeneza ngoma zao? Kwa sababu tumeona wasanii wetu wa kike hivi sasa kuna baadhi, yani list ya wasanii wa kike yani ni wachache sana ambao unaweza ukasema hawa. Kwa nini wasanii wengine wa kike wamekuwa wanapata changamoto sana za wao kufanya vizuri?
Ah, sasa hiyo waulize wa kike wenyewe. Mimi sasa
Wewe unasikiliza muziki na ni msanii?
mimi nasikiliza, ni kama hivyo wewe unavyoona. Mimi nasikiliza, kinachowakwamisha sijajua. Unajua naogopa kujibu maswali ya uongo. Kwamba mtoto wa kike ana changamoto hii, yani nikiulizwa una ushahidi, yani na ushahidi gani? Kwa mimi wakitoa nyimbo ikiwa nzuri nasikiliza, na support, napenda pia kusikiliza nyimbo za watoto wa kike, ni nzuri, zinatufurahisha. Lakini changamoto wanazopitia mimi bwana sijui. Wao wenyewe nadhani wana changamoto zao huko kwenye mastudio. Kuna mmoja nilimuonaga kwenye interview alikuwa anasema sio anataka kubakwa na producer, sio. Kaenda kuimba kavaa dela. Producer ana ugumu wake. Sasa si unatafuta changamoto mwanamuziki, afu usiku uko peke yako. Kama mtoto wa kike usiku nenda hata na kaka zako watatu wangapi, katieni tieni vurugu. Peke yako studio na kidela chako na mwana ndani. Producer kashakula viroba vyake. Lazima patokee changamoto.
Hao ni maproducer wa mtaani bana.
Sasa sijui, mimi nimeona kwenye media, sija make sense ni producer gani ambaye alishindwa.
Nataka kufanya tukio. Alishindwa kuzuia hisia zake.
Alishindwa kuzuia hisia zake.
Basi hivi ngoja kwanza.
Hatumalizi leo.
Nataka nikuulize kitu kimoja. Kwenye playlist yako ni nyimbo ipi, nitajie nyimbo tatu za wasanii wa kike ambazo unapenda kuzisikiliza sana?
Napenda ile kwi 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 ile naipenda so. Alafu kuna nyingine ya Nandy ile. Beke ile nyimbo tunasikiza kwenye gari inaitwaje? New Cup, wewe napenda ya Nandy New Cup. Ah, ile naipenda sana muda wote. Toka imetoka ndo playlist yangu hiyo New Cup ya Nandy. Alafu nyingine ya Diana Nyange na Davido pia naipenda.
Kwa sababu unataka kufanya naye ngoma kwa lazima
Hata bila kufanya naye ngoma huwa naipenda tu.
unapenda sana. New Couple kwa sababu upo kwenye penzi zito sana, ndio maana nao unaipenda ama unaipenda tu?
Anapenda tu jinsi alivyo flow, alivyoandika na nini, ni ngoma kali tu. Yeah. Mimi siko kwenye penzi jipya. Mimi penzi langu linaenda mwaka wa 7 huo.
Yaani sijasema kwamba upo kwenye penzi jipya. Yaani kwamba penzi lako ni kwa sababu mwe ndani sikazungumzia vitu couple zime.
New Cup yani zinavyokuja zinapotea. Yani hali vizuri. Ikawa poa, nikawa naipenda.
Kuna namna watu wamekuwa wana doubt sana kuhusiana na ngoma za Zuchu kutoboa Kwa sababu tunaona Sukari ilianza kama masiala ikaenda mbali zaidi. Kwikwi nayo ilivyoanza kama utani, sasa hivi inazidi kufanya poa sana. Unahisi ni kitu gani ambacho huwa anakizingatia zaidi katika utunzi?
Ni kuangalia, mimi naona mashabiki wake wanataka nini. Unajua sana hizi zilivyo, ni kuangalia tu mashabiki wanachokitaka, ukiwapata vizuri, management ikijipanga vizuri kwenye promotion, basi ngoma lazima iende mbali. Kumbuka ile ni management kubwa, wana social network kubwa, wana mipango mingi. Kwa hiyo wale wakitoa nyimbo zao lazima zifike mbali zaidi. Wenzetu wametangulia sana, wako mbali zaidi katika biashara hii ya muziki. Kwa wao ngoma zao kufanya vizuri si kitu cha ajabu. Wana haki, yani wameshapigana, yani wameshatengeneza reli. Kwa hiyo chochote kinachotoka pale lazima kitembee. Yeah.
Basi shukrani sana kwa muda wako.
Mimi nashukuru sana. Bwana, oya, jamani, leo mambo yalikuwa marefu lakini inshallah tumemaliza salama, tujamsema mtu vibaya. Mkojani bin Darwesh Tarabush. Ingia katika chaneli yangu ya Mkojani Gang, bonyeza kidude chekundu, kidude chekundu. Kialama cha kengele, kibonyeza utakuwa umesubscribe. Share ngoma mpya, mambo vipi? Goma liko mtaani, oya oya, ugaigai kila Jumatatu, Jumatano. Timu nzima ya Mkojani Gang tunasema tunawapenda mashabiki wetu wote. I love you so much.